Bwana asifiwe. Inatukurudisha katika msalaba wa Yesu Kristo ambapo alimwaga damu yake kwa ajili ya damu yetu. Hatukukuwa wakamilifu, lakini kwa damu yake aliyomwaga msalabani ametufanya tuwe wakamilifu. Bwana asifiwe.
Ndio Yesu.
Basi nitasoma kwa version ya Kiingereza pekee. Mark chapter 8 and verse 34 says, "Then Jesus called the crowd and his disciples to him. If anyone wants to come with me, he told them he must forget self, carry his cross, and follow me. For whoever wants to save his own life will lose it. But whoever loses his life for me and for the gospel will save it. Do people gain anything if they win the whole world but loses their life? Of course not. There is nothing they can give to regain their life. If a person is ashamed of me and of my teaching in these godless and wicked days, then the Son of Man will be ashamed of him when he comes in the glory of his Father with the angels." Bwana abariki andiko.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Siku ya leo tunakumbushwa tena kwa ajili ya kutazamia msalaba. Manake ni msalaba tu wake Yesu Kristo ambao ulituokoa. Pasipo msalaba wa Kristo hatungeokolewa. Pasipo Yesu Kristo kushuka hapa duniani hatungeweza. Manake mbinguni kulikuwa na kikao, ni nani atakayeenda kuokoa wanadamu? Hakukuwa, kila mtu alinyamaza, ila tu mwana wa Mungu alijitokeza akasema ataenda. Aliacha utukufu wake wote akakuja, na alipokuja alikuja kwa mfano wa mwanadamu. Hakukuja kama malaika, hakukuja kwa, lakini alikuja kama mwanadamu. Bwana asifiwe. Hiyo ni kusudi mimi na wewe ili tupate uzima wa milele. Bwana asifiwe. Siku ya leo tunakumbushwa katika Marko, yeyote ambaye ataacha, atakana nafsi yake na kufuata huu msalaba, basi atapata ushindi na hatapotea. Lakini yeyote ambaye atafuatilia mambo ya ulimwengu, mambo ya ulimwengu ni masengenyo. Bwana asifiwe. Mambo ya ulimwengu ni kuwa na wasiwasi. Wakati mwingi uko na shida, lakini unasumbukana na wasiwasi, nitakula nini, nitavaa nini, nitafanya nini? Hayo ndio Mungu hataki. Bwana asifiwe. Bwana anataka tumtazamie msalaba. Wakati unapitia changamoto, wakati mwingine unapitia changamoto mpaka unashindwa ni nini wapi ndio utatazamia, wapi ndio utapeleka tumaini lako. Basi siku ya leo, wakati unahisi uko overwhelmed, yani amekujaza, amekufikisha kwenye ukuta, wewe mtazamie Kristo, hapo ndio utazoa mengi, hautapotea. Bwana asifiwe. Anasema ni faida gani? Hata wewe jiulize, ni faida gani nitapata kwa masengenyo? Ni faida gani ya kusema ya ulimwengu yanitosha? Wakati mwingine tunapotoka tunasahau tunafaa tukue katika Kristo. Bwana asifiwe. Mara nyingi unataka kurekebishwa, unasema ninajua. Bwana asifiwe. Hiyo nilishaona. Bwana asifiwe. Wewe ulishaona, lakini mbona usimtumainie huyu Kristo ili ukaweze kumshinda? Wakati mwingi tumekuwa na shida katika nyumba zetu, tumekuwa na shida katika ndoa zetu, tumekuwa na shida katika uhusiano wetu, haiwaki. Bwana asifiwe. Lakini sasa tunakimbilia, mama sema, tunakimbilia kwa hao waganga pasipo kujua, maanake tumesahau siku ya kwanza ulimkiri Kristo ukasema Kristo ni wewe na ni wewe. Bwana asifiwe. Ile kiu ambayo ulitamka siku ya kwanza, Bwana Yesu ninakupokea, uwe mwokozi wangu. Bwana asifiwe. Ama kuna yule ambaye aliokoka anafaa aokoke siku ya leo. Bwana asifiwe. Basi kama ulimkiri Kristo ukakuwa na hiyo kiu, ukakaa chini ukalia ukasema Kristo ni wewe unatosha, hiyo kiu ndio inafaa ikuwe nayo kila saa, ina ring ndani yako, unasema ni mimi nilimkubali huyu Kristo. Basi kwa yote, hata yaje mapito, hata yaje moto, Mungu atakusimamisha. Ikija moto hautachomeka, utasimama wima. Ikija upepo hautapeperushwa na upepo, bali utasimama wima. Manake Mungu atakuwekea mwamba usiotikisika.
Msalaba ndio ngao yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa napenda hivyo. Nimejificha kwenye mwamba, mwamba
Usiotingisika,
nimejificha
kwenye mwamba, mwamba usiotingisika.
Msalaba,
Msalaba ndiyo ngao yangu, msalaba ndiyo ngao yangu.
ngao ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana siku ya leo usiruhusu tu mtazamie hii msalaba wa Yesu Kristo.
Amen.
Alipigwa mijeledi kwa sababu yako. Mbona siku ya leo usisikie wito? Amesimama kwenye mlango anabisha. Nani atakayenifungulia? Akae ndani yako, akutawale. Unapoketi hapo nyumbani unafikiria tu Kristo. Unapoenda mdomo wako unapoenda kuteleza kusengenya, unakumbuka Kristo. Wakati unapoenda kutamkia mwenzako mabaya unakumbuka Kristo. Kisha utakuwa mshindi. Bwana asifiwe. Tusiruhusu, tukumbuke ile ambapo kwanza ulikiri, hiyo ndio inafaa ibaki. Na kukubali Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Basi siku ya leo kubali huyu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Maanake atakapokaa ndani yako hautachelewa. Atakapokaa ndani yako anavunja kila nira. Utakapomtazamia msalaba anaondoa kila mauti. Bwana asifiwe. Atakaposimama na kutazamia msalaba ataondoa kila kisa yote ambayo iko mbele yako. Ya nini kupata ulimwengu na ya mbinguni tupoteze? Heri tung'ang'anie msalaba ili tusipotee. Bwana asifiwe. It is a reminder. Ni reminder kwangu. Ni reminder kwako. Wewe wakati unapitia changamoto, ni nani unamtazamia? Bwana asifiwe.
Amen.
Unamtazamia Kristo? Unatazamia msalaba ama unatazamia wanadamu? Wakati unapopigwa vita, ni nani unamtazamia? Unaangalia hao wamenipiga vita, wamesema. Wakati Mungu anasimama kwa ajili ya kukuinua, ni nani unatazama? Bwana asifiwe. Manake wakati unapitia changamoto mingi, jua uko tayari Mungu asimame akuinue. Lakini sasa wanadamu wanasimama, wameshajua yeye huyu anaenda kuinuliwa. Bwana asifiwe. Na wanapita mbele. Bwana asifiwe. Kataa hiyo roho ya mtu kupita mbele zako. Bwana asifiwe. Achilia uwepo wa Mungu, ambia Mungu ni wewe natazama. Unapokanyaga ile madhabahu, Bwana asifiwe, na kuingia, haujaenda kuangalia oh, ni nani ataomba, ni nani atafanya. Ni wewe na Mungu wako, ni wewe na Kristo, ni wewe na msalaba wako hadi tamati. Bwana asifiwe. Yesu Kristo angechoka aweke msalaba aseme, nimechoka, wacha tu Baba niondoke, nisitimize ya kwako, hatungepotea. Bwana asifiwe. Alianguka mara tatu, lakini bado aling'ang'ana na ule msalaba. Hata wewe siku ya leo unaweza kuwa umeanguka, lakini anguka na ukashikilia tu ule msalaba. Unaanguka lakini msalaba hadi tamati. Bwana asifiwe. Unaanguka, changamoto, dhoruba yanakuja, yanapita, yanakuchunga, yanakupeleka left and right, kila mahali, lakini unasema msalaba, sijamaliza mission. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Say I have a mission to accomplish.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Semeni nina mission, I have a mission to accomplish.
I have a mission to accomplish.
Na hiyo mission ya kuaccomplish ni kubeba msalaba hadi tamati.
Tamati.
Usifike katikati uchoke. Katikati watu unahisi haujiwezi. Paulo anatukumbusha neema ya Mungu yatosha. Kwenye mapungufu yetu neema yake inatosha. Sasa itisha hiyo neema, ulishamkiri ni yeye. Ni yeye ako ndani yako, ni yeye anayetawala. Basi itisha neema akutie nguvu, akujaze tena, ukasimame tena. Usiangalie wanadamu. Wanadamu wamenunua gari, unaanza kusikia wivu. Wanadamu wamefanya hivi, amekuwa vizuri, unaanza kusikia. Hapana, mwambie God, I'm waiting upon you. I'm waiting upon your time for you to manifest yourself. Sio mimi tena, sasa ni wewe. Chukua ushukani, nitangulie, nitetee, wacha moto wako Mungu wangu kanitawale. Bwana asifiwe. Siku ya leo ni changamoto kati yangu mimi na wewe. Ni nini hiyo unachagua? Ni barabara ipi unachagua? Maanake barabara ya kwenda mbinguni ni nyembamba, na ndio hiyo msalaba. Bwana asifiwe. Msalaba Yesu Kristo akibeba, hakuibeba tu hivi akaenda express. Alibebwa akiwa amevaa krauni ya miiba. Bwana asifiwe. Alibeba akichapwa mijeledi, alibeba akitukanwa, alibeba akikejeliwa. Basi hata wewe usitarajie wakati unabeba msalaba utaibeba tu hivi nyuma na ufike. Bwana asifiwe. Njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba. Bwana asifiwe. That's why wanasema the road to success is very narrow. Bwana asifiwe. Njia ya kupata mafanikio ni nyembamba. Angalia matajiri wanarauka asubuhi. Hebu angalia matajiri ambao kuna personal vehicle. Huwa wanarauka saa 9, saa 10 ndio wasipatane na jam. Bwana asifiwe. Lakini hao wengine wa kawaida unapata sasa ndio wanaamka saa 1. Saa 1 already jam imejaa. Kitambo wafike huko kwa ofisi wamechelewa. Ushaipata To inherit the kingdom of God is very narrow. Hakuna siku yenye itawahi kuwa pana. Imejaa miba, imejaa kutukanwa, imejaa kukejeliwa, imejaa kudhihakiwa, na hiyo ndio inakubali. Maanake Yesu Kristo amesema yeyote atakayekubali peupe mimi na ni wa Kristo, basi naye wakati tutakapoenda mbinguni atatukubali. Yeyote atakayekukana, Bwana asifiwe, nafsi yake kusema mimi hapana, si wa Kristo, basi hata yeye atakukana. Sasa ni wewe changamoto, ukiwa huko nje, ukiwa hapa, unamkana Kristo kwa maneno yako, kwa matendo yako, au unamkubali Kristo? Bwana asifiwe. Kwa sababu imani pasipo matendo imekufa. Faith without action is dead. When show me a man with faith and I show you a man with faith and both action. So siku ya leo uchukue imani, umtazamie Kristo na matendo yako yaambatane, nimemfuata huyu Kristo na ni yeye tu, he is the final say. Bwana asifiwe. Ni yeye ndio jawabu langu la mwisho, ati nitakapomuona, atakaposhuka ananichukue na abadilishe huu mwili immortal, this body that is mortal to be immortal, basi hapo ndio nitakuwa umeshinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kristo, hii safari katika kuelekea mbinguni si rahisi, inahitaji kujikaza, inahitaji kujikakamua, na tutajikakamua kwa nini? Kupitia Roho Mtakatifu na kupitia kumtazamia Kristo peke yake, si mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati ni changamoto kwangu na ni changamoto kwako wewe, wakati unamtazamia, pengine unasema sina sapa au na wasiwasi, uko stress free, si bwana wangu atatoa. Bwana asifiwe. Ama sina chakula, sina stress, kazi italipa. Bwana asifiwe. Kabla uweke hiyo kazi, weka Mungu akutangulie, basi mengine yatakuja. Maana Yesu amesema, seek ye first the kingdom of God and everything shall be added unto you. Tafuteni ufalme wa mbinguni na mengine mtaongezewa. Mara mingi tumetafuta tu ya ulimwengu, tumesahau kuna ile ya mbinguni ambayo tunafaa kutafuta.
Taongezewa.
Bwana asifiwe. Basi wewe ukiwa hapo, fikiria ni mara ngapi umetafuta ya dunia, umeacha ya kutafuta ya mbinguni. Ukitaka kuzidishiwa ni umtafute Mungu kwanza. Ukitaka kuongezewa ni umtafute Mungu kwanza. Ni yeye anakuja kwanza, ni Kristo kwanza, msalaba kwanza, na mengineyo tutazidishiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sitawachosha na mengi, nitawaacha tu hapo. Utafakari. Ni wewe umezunguka, unakimbia, unaenda South B, unaenda South C, unaenda East, unaenda West, unachanganyikiwa ni wapi utaenda. Hapana, siku ya leo hakuna kuchanganyikiwa. Decision ile ambayo ulitamka ukasema unamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, hiyo ndio unafaa urudi hapo hapo umwambie Kristo, nimerudi tena, nimerudi chini ya msalaba, nimerudi chini ya uwepo wako, ninaomba hiyo damu yako takatifu initakase, inisafishe, iniweke huru ili nikaweze kupokea ushindi. Bwana asifiwe. Na tunaenda kusimama ukitafakari haya, ni mara ngapi umetazama ya dunia, ya ulimwengu?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikakurudisha nyuma. Ya ulimwengu ukitazama inakurudisha nyuma. Ya ulimwengu ukitazama inakuvunja imani. Ya ulimwengu ukitazama haikupatii matumaini. Na kuanzia leo naongea changamoto. Show me your friend, I tell you your character. Bwana asifiwe. Yule ambaye unatembea naye ndiye atakujenga imani ama atakuvunja imani. Ukitembea na mchawi utakuwa mchawi. Ukitembea na mtumishi wa Mungu utakuwa mtumishi wa Mungu. Sasa ukitembea na Kristo basi Kristo atakuwa ndani yako. Uta reveal the image of Christ. Hakuna wakati utatembea na Kristo na reveal the image of Satan. Bwana asifiwe. Sasa wewe kubali siku ya leo ni msalaba, ambapo msalaba ina changamoto, msalaba ina dhoruba, lakini tutashinda. Bwana asifiwe. Sasa siku ya leo ni mimi nijihoji ndani yangu, mara ngapi nimetazamia ulimwengu nikashindwa?
Amen.
Maana ya ulimwengu tumejaribu na tukashindwa. Ya nini tupate ulimwengu? Faida gani? Faida gani ndugu yangu, dada yangu, mimi nikatazamia ulimwengu na nikapotea? Maana tukishamkiri Kristo na the final product ni atakaporudi atuchukue. Mbona tumkiri Kristo kisha baadaye tuakubali kugaagaa na kupotea na kuenda katika jehanamu? Maana Yesu Kristo anasema si wote wamwitao Bwana Bwana wataona ufalme wa mbinguni, bali wale ambao wanatenda matendo yako. Maana akasema ondokeni hapo, sikujua, si wajui, mlifanya mlitabiri kwa jina langu ndio, lakini si wajui. Maana matendo ambayo ndio inamaanisha. Bwana asifiwe. Sasa siku ya leo tunaenda kuomba kwamba Mungu, tunarudi kwenye chini ya msalaba ili akatuwezeshe, ili akatusimamishe.
Amen.
Bwana asifiwe. Tunaenda kuomba ili Mungu atutetee. Msalaba kunyonga niwe amani.
Msalaba.
Oh, msalaba kunyonga niwe amani.
Msalaba inyanga
Oh, niwe amani.
Msalaba nyangano we mama.
Oh, ni neema.
Nyangano we mama.
Oh, ni neema.
Nyangano we mama.
Oh, ni neema. Ni neema.
Nyangano we mama.
Maombi kwa nyumba yangu.
Nataka maombi, nataka maombi, nataka maombi kwa nyumba yangu. Nataka maombi niokolewe.
Nataka maombi kwa nyumba yangu mimi.
Nataka maombi, nataka maombi, nataka maombi kwa nyumba yangu. Nataka maombi niokolewe.
Nataka maombi kwa ndoa yangu mimi.
Nataka maombi, nataka maombi, nataka maombi kwa nyumba yangu. Nataka maombi niokolewe.
Nataka maombi kwa ndoa yangu Baba.
Nataka maombi, nataka maombi, nataka maombi kwa nyumba yangu. Nataka maombi niokolewe.
Nataka maombi kwa wokovu wangu Baba.
Nataka maombi, nataka maombi, nataka maombi kwa wokovu wangu.
Baba.
Nataka maombi niokolewe.
Bwana u sehemu yangu.
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe.
Bwana u
Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe
Safari yangu
pamoja,
pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, ongoze safari
pamoja, niongoze
Mbele zako siku ya leo nakuita Baba, nakuita
mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni nitulie
nakuja mbele zako na kuita mfalme wangu Bwana Bwana unaweza Mungu wangu kwa maombi yote ambayo nimetenda mbele zako na mbele za wanadamu.
na wewe pamoja, pamoja na wewe,
Baba, nimesimama mbele zako na kuomba sana mambo yote ambayo nimetenda. Pale ambapo nimesikia nimekosa mbele zako Baba Jehova.
pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe.
Wewe Bwana nimerudisha imani yako nyuma Baba Mungu ulimwengu. Nimesimama mbele zako kwa sababu yote ambayo nimetenda mbele zako siku ya Jumapili. Mungu wangu nisamehe, nitetee, nitakase, niokoe, niongoze, nichukue kwa mkono wako na nguvu zako Baba Mtakatifu.
Bwana
Simama mbele zako wewe msaada, wewe tegemeo, wewe kimbilio Baba Jehova.
rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea pamoja
Mwokozi na mkombozi mbele zako nipate kuona Baba Jehova. Nirudie katika mkono wako na nguvu zako, maanake Bwana unaweza. Nitembee kwa mapenzi yako na kwa nguvu zako, maanake nastahili kuokolewa. Niko chini ya miguu zako na kuabudu Baba Jehova. Ninaomba msaada wako na mwanga wako pale kuonekana. Ninaomba nguvu zako na kushuka ndani yako Baba Jehova.
na wewe, pamoja
Roho ya udhaifu, roho ya unyonge ambao umesimama ndani yangu Baba. Vita vyote ambavyo umenitenda Baba Jehova, achia. Ikanifanya imani ikarudi tena kwa Yesu wangu. Baba, nami nimesimama mbele zako siku ya leo. Ninaomba hizo vita Mungu pale kuniondolea. Roho ya kudidimia Mungu pale kuiondoa. Roho ya kulalamika Mungu pale kuniondolea Baba Jehova. Ai Mungu nitakase, uniinue Baba Jehova. Uishi ndani yangu Baba Yesu Mungu wa Israeli. Ufungue maisha yangu ya wadhiwe Baba. Ukaje ukae ndani yangu Yesu Mwana wa Mungu.
Nami nikusifu nikushukuru, maana unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo mbarikiwe.
Itawale Mungu wangu Baba, itakase Mungu wangu, Mungu wangu, itembelee katika ulimwengu Baba yangu, na katika wako Baba,
Ila damu ya Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Mungu wangu, nitakupa Baba yangu alivyoniandaa Mungu wangu, mipango zote kabisa Baba yangu naweza kutangaza nazo katika jina la Yesu.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nategemea daima yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. Nategemea daima yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Twaja mbele zako mara nyingine tena tukisema ni asante. Asante kwa fursa hii ambayo umetupa Mungu wangu ya kutufundisha neno lako. Tunasema ni asante. E Baba mwema, umekuwa mwaminifu Mungu wangu, ukatufundisha ya kwamba Mungu wangu yatupasa kutazamia msalaba, si ya ulimwengu Jehova. E Baba yangu na Mungu wangu, jinsi umetukumbusha Mungu wangu, tukutazamie wewe Jehova Mungu wangu. Ninaomba ukatupe hiyo kiu Jehova Mungu wangu ya kukutazamia na kukusikia kila wakati Jehova, ya kutafuta uso wako kila wakati Mungu wangu, maanake una nguvu, una uwezo, hatuna Mungu mwingine ila tu ni wewe. Umesema tutafute ya mbinguni Mungu wangu, na mengineyo utatupa Jehova. E Baba yangu, wakati mwingi Mungu wangu tumetazamia wanadamu, tumesikia wanadamu, tumenena ya wanadamu, ila tunaomba utusamehe Jehova. Popote tumekosa kukusikia, tunaomba utusamehe. Popote tumekosa kutii, naomba utusamehe. Utuweke huru ili Mungu wangu tukubalike machoni pako. Utuwezeshe kubeba msalaba hadi tutakapofika tamati Jehova, ili utukufu wako na ukuu wako ukaonekane, maana una nguvu Mfalme. Hatuna kutumainia ila tu ni wewe Baba yetu wa mbinguni, hatuna kutegemea ila tu wewe. Tutaenda kwa nani ila tu ni wewe Jehova. Ndiposa tunasema siku ya leo ukatutawala, ukatushukie na ukatufundishe kila wakati na kila masaa, Mfalme wa ajabu. Baba yangu, achilia nguvu zako na neema yako na Roho Mtakatifu achukue shukrani na kwenda kututetea na kutupigania, tutashukuru kusema ni asante. Uhimidiwe Mungu wangu, maanake Mungu wangu una kusudi Mungu wangu ya kuleta neno lako mbele zetu Jehova, maanake haitarudi jinsi ilivyo, bali itatimiza, mfalme wa ajabu. Mungu wangu unayetenda kwa ishara ya miujiza, sikia kila hoja na kilio ambayo watoto wako wamelia mbele zako Mungu wangu, ukawatetea na kuwajibu, na kwenda kujibu, utasema ni asante. Uhimidiwe, maana una nguvu na